Pata kupitia mimi hapa. Basi niombe kwa unyenyekevu mkubwa, ninaambiwa vijana wa igizo mgeni rasmi, ikupendeze watumie hata dakika 10 vijana hawa ambao mvua ile wakatili, basi watumie dakika 10 kabla hatujamkaribisha Shetta. Tafadhali niwaombe, chukua maiki nyingine. Walao tunazo dakika 10 kwa ajili yenu, na ni kama vile mvua haiwataki hivi, mkienda tu inakuja namna hiyo. Tena haraka haraka kidogo, tukiwa tunamwandaa msanii wetu Shetta kwa ajili ya kuja kutoa burudani, na atakuwa na maneno mawili kuhusu taasisi yake fulani hivi anayoiongoza. Karibuni mabinti, tuanze.
Wakubwa shikamoni. Ni hao. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa na wanahadhara kwa pamoja, mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Zanaki. Tulioandaa igizo kuhusiana na umuhimu wa pedi. Naona muda sio rafiki sana, hivyo basi ningependa usikivu wenu, masikio yenu na macho yenu mahususi kabisa kwa ajili ya igizo hili. Karibuni.
Faida. Faida. Hey, mambo. Poa. Mbona upo hivyo? Naumwa tumbo. Umekunywa dawa? Hapana. Hey, umemwambia baba? Hapana, jana kurudi nyumbani. Basi twende kwa mwalimu. Hapana, acha tu niende darasani. Nitakunywa chai itapona break. Haya, twende.
Attention. Shikamoo mwalimu.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Kaeni. Leo tutajifunza aina za maneno. Kuna aina ngapi za maneno? Chikumbalaga.
7.
Aya, zitajeni. Pita.
Kivumishi.
Mwingine.
Kielezi.
Faiza. Mbona hujibu maswali darasani? Sishawahi kufundisha. Eh? Kwa nini hutaki kujibu? Kapiga magoti pale.
Madam.
We kelele, magoti pale.
Onyi, oneni, oneni. Oya kachafuka. Oya mjibu umetumika.
Faiza mwanangu, nenda kanisubiria ofisini.
Jamani.
Sasa tumeona kuna aina 7 za maneno na mkazitaja. Kesho tutasoma aina moja ya maneno ambayo ni nomino. Naomba mkatafute maana yake na aina zake. Mwenye swali Chikumbalaga.
Kwani mwalimu Faiza na majibu makalioni au?
Alikwambia kwamba ana majibu au ulimuona? Acha kelele.
Nimeuliza.
Faiza mwanangu, vipi?
Be madam.
Ndio siku yako ya kwanza leo?
Ndiyo madam.
Faiza mwanangu, vipi? Ndio mara yako ya kwanza leo?
Ndiyo madam.
Hebu nisubiri hapo hapo, kuna kitu nitakupa. Mwanangu, hii inaitwa pedi. Mtu anavaa akiwa katika siku zake. Umesikia mwanangu?
Ndiyo.
Unajua jinsi ya kuitumia?
Ndiyo najua.
Nenda kabadilisha afu uende nyumbani. Umesikia?
Sawa.
Usisahau. Ufue na sketi eh?
Sawa madam.
Faiza shoga yangu.
Karibu kae.
Vipi leo mbona mapema?
Mwenzio nilichafuka shuleni.
Ulichafuka na nini?
Sikujua kama itakuwa ndo siku yangu ya kwanza kuingia kwenye siku zangu.
Umepevuka shoga?
Ndiyo.
Unatumia nini mwenzetu?
Ile hali ilivyonipata darasani, Madamu Asnati alipeleka ofisini na kunipa pedi. Hapa ndo nimevaa namsubiri baba akirudi anipe hela nikanunue nyingine.
Pedi? Usivae pedi shoga yangu. Shangazi yangu mimi kanifundisha tunavaa vitambaa. Unaona vile vitambaa vinapatikana kwa kukanga, kwa mfano matenge unakata vipande vidogo vidogo unavaa. Uoge shoga yangu sasa.
Aya, sawa.
Pedi zinaharibu vizazi.
Shoga yangu, kwanza zinakufanya utoke midonda na nini. Shoga, mimi naondoka.
Haya, kwa heri.
Ndio uoge sasa.
Aya, sawa.
Aya.
Morning, sit down. Thank you. Mbona darasa linanuka hivi? Hamfui soksi? Hamuogi? Mbona darasa linatoa harufu hivi? Kitu gani kinanuka? Kitu gani kinanuka? Tujui mwalimu. Today we'll discuss about geography. What is solar energy, class? You?
Solar energy is the energy that obtained from the sun.
Good. Clap hands for her. Importance of solar energy, Chikumbalaga.
It generates electricity.
Good. Clap hands for him. Importance of solar energy, Faiza. Madam. Hurry up. Sit down. Another importance of solar energy. Juliana.
It helps plants in photosynthesis.
Okay. Hii darasa inazidi kunuka. Si ya muogi, deodorant bukujelo mnashindwa kununua. Siwezi fundisha mimi darasa nanuka kama hivi. Angalieni kitu gani kinanuka afu mje kuniita Montres. Oya, mimi sielewi. Mbona nasikia ufofu vundo hapa? Nani ananuka nani hajaoga?
Hajaoga kaoge.
Sasa mnamtetea nini? Mimi nasikia hapa kuna kitu kinanuka, muelewi hapa, mimi sielewi.
Wewe jipu lako umetumbuka ni?
Jipu umetumbuka. Jipu umetumbuka, mtetea nini babu?
Hilo jipu umempa wewe?
Kalipata mwenyewe.
Sasa hizi mwalimu, salama vipi hali?
Salama, nimetoka darasani kwako kunanuka uvundo.
Kunanuka?
Ndio.
Hebu ngoja nikatazame.
Haya sawa.
Hamjambo wanafunzi.
Hatujambo.
Mbona hivi? Nimekutana na mwalimu ameniambia kwamba darasa linanuka, lakini ukivuta harufu kweli linanuka. Kuna nini kwani kinachonuka?
Faiza, tumbuka. Mai Faiza mjipu umetumbuka.
Faiza?
Ndio mwalimu, jipu lake limetumbuka.
Hata sio Faiza. Nyinyi huko nyuma ndo mtakuwa mnanuka, maana hata muogaji.
Ah, mwalimu sisi tunaoga, watoto kike ndo waoga na kunuka bwana.
Ah?
Ndio.
Na mnyamaze, sikilizeni. Hayo majibu ulimpa wewe. Ah, mwangalie. Aya, Faiza mwanangu njoo. Na mnyamaze, mmesikia? Faiza mwanangu, vipi? Jana nilikupa nini?
Ulinipa pedi madam.
Umevaa kweli?
Hapana.
Kwa nini hujavaa?
Madam, jana nilipokuwa naosha vyombo nyumbani Ashura alikuja akaniambia madhara ya kuvaa pedi zinaharibu vizazi na akanishauri nitumie vitambaa.
Mwanangu, hebu kwanza kamwite huyo Ashura.
Ashura, unaitwa na madam.
Naitwa nini shogangu?
Hakuna tatizo, nataka kuongea na
Ah, twende. Abe madam.
Karibu ukae kwanza.
Asante madam.
Ashura, wewe ndio umemwambia mwenzako katika siku zake avae vitambaa?
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu shangazi yangu alinifundisha vitambaa ndo vizuri, pedi zinaharibu vizazi.
Mwanangu, hizo vitambaa ndo ina madhara kwa afya yako. Umesikia mwanangu?
Ndiyo.
Takiwa mvae pedi, ndio maana zimetengenezwa kwa ajili yenu. Umesikia? Itabidi kesho niongee na mzazi wako. Umwite shangazi yako nije kuongea naye.
Sawa madam.
Anaenda darasani.
Asante madam.
Usisahau. Aya sasa Faiza mwanangu, hebu ngoja kwanza. Nakupa pedi nyingine ukavae, uvue matambara yako afu weke kwenye dustbin. Umesikia?
Sawa madam.
Afu rudi darasani.
Morning class.
Morning madam.
Sit down. Thank you.
Okay, today we are going to discuss about personal hygiene. What is personal hygiene? Faida. Personal hygiene is the way that you keep your body and environment clean. Clap your hands for Faida. Okay. Principles of personal hygiene. Chikumbala. Wash your body daily. Hojat. Eating balanced diet. Liliana. Keep your hair and nails short. Clap your hands for them. Okay, our last question is, what is good manners? Are those behavior that is accepted to the society. Clap your hands for Faida. Okay, this is the end of our lesson. We will meet next period. Thank you. Ashura, fanya haraka twende nyumbani. Afu unajua rafiki yangu Ashura, uliponishauri nivae vitambaa, nilikuwa sina amani, darasani nashindwa kusoma vizuri, sijibu maswali, nanuka. Lakini baada ya Madamu Asnati kunipa pedi tena za Sofia, najisikia raha.
Pedi zinaharibu kizazi shogangu, si nilikwambia?
Mbona Madamu Asnati na ana watoto 6 na bado anavaa pedi?
Atakutaka nani?
Sikiliza, nilipokuwa sivai pedi nilikuwa siwezi kuruka, lakini sasa hivi baada ya pedi naruka, natembea kwa madaha, naweza kurusha mguu, yaani najisikia raha mwenzio.
Shauri yako.
Hauwezi kaniambia kitu, siachi kuvaa pedi. Mimi na soft care, soft care na mimi. He, Faiza. Ndo narudi. Ashura, ndo narudi.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, sasa mimi ndo naenda zangu huko kuchambua mchele.
Shangazi, kuna jambo la muhimu nataka nikwambie.
Nini wewe, mimi nawahi.
Twende ndani, kuna jambo la muhimu.
Ah, bana unanichelewesha, mimi na mambo yangu kibao.
Tuwapigie makofi namna ile, pige makofi namna ile.
Haya, kaa chini uniambie.
Shangazi, leo shule Madamu Asnati alituita. Unamjua rafiki yangu Faiza?
Namjua.
Jana alipevuka akaniuliza mimi natumia gani? Nikamwambia shangazi yangu kanifundisha kutumia matambara.
Ndio maana nakupendaga.
Ila mwalimu kasema matambara sio mazuri, mimi nataka nivae pedi.
Yaani kabisa umeniacha niache kwenye shughuli zangu unaniambia kuhusu mimi pedi, sijui pedi. Na mambo kibao, vikoba vinanisubiri, muha, asa, nikununulie pedi.
Shangazi, pedi nzuri.
Nyamaza, hela pedi mwenzako nanunua unga na kachini na kula, usinichanganye mwenzako.
Ndio naitwa hivyo shule kesho.
Naenda na usinichanganye, nakwambia kuhusu pedi. Ingia ndani kale, hamna kuvaa pedi. Wewe natambaa tambaa na wewe.
Tuwapigie makofi tena, piga makofi tafadhali. Asanteni wanafunzi, asanteni sana. Najua wewe na soft care, soft care na nini? Mimi na soft care, soft care na nini? Piga makofi tena ya kutosha kwa ajili ya wanafunzi hao. Piga makofi ya kutosha. Watoto wazuri nawapenda sana, naomba tuishie hapo. Naomba tuishie hapo. Jamani, si nataka Zari aje aimbe, hamtaki? Aya, asante sana. Basi nashukuru sasa. Kumbe nataka Zari aimbe, basi tulieni. Asante sana. Basi nikuombe sasa kwa unyenyekevu kabisa neno la shukrani litoke kwa afisa elimu sekondari elimu, afisa elimu sekondari jiji, Dr. Wemaeli. Njoo tuone neno la shukrani. Mara baada ya hapo nitakuita Lucy kwa ajili ya kutoa utaratibu wa ugawaji wa pedi hizi, alafu nitamwita msanii wetu afunge kazi.